Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, kama ilivyokuwa kawaida, ilivyokuwa ada kabisa kwetu, wakati huu hapa ni wakati mzuri kabisa ambao tunakuletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati zinazoendelea kuhappen na kutrend katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu tunahakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kunako anga la michezo. E bana, kabla hatujafika mbali zaidi, nikwambie kwamba hapa katika meza yetu ya matangazo leo tuna taarifa kem kem ambazo zimeendelea kutrend sana na ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kumtambulisha kocha wao mpya Romain Folz, ambaye nilikuambia kwamba ndiye kocha ambaye Young Africans walikuwa wameshakwisha kumpitisha katika majina yote matatu ambayo kama wewe ni mfuatiliaji wa update zetu basi utakuwa unajua ni nini ninachokizungumzia. Basi hapa leo tupo kwa ajili ya kuchambua uwezo wa kocha huyo na kuangazia ni sehemu ngapi ama ni sehemu gani alizokwisha kupita kocha huyu na mafanikio gani ambayo amekwisha kuyapata Romain Folz ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Kupitia ukurasa wao wa Instagram na Young Up wameweza kumtambulisha kocha Romain Folz kuwa ni head coach wa klabu ya Young Africans. Bana, taarifa kamili tunayo hapa, ni kusihi kwamba tutazame sote kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Lakini kabla hatujafika mbali, nikusanue kitu kimoja. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi hapa ni HNT Media, lakini pia nikupe pole kwa sababu umepitwa na vitu vingi sana, umepitwa ni taarifa nyingi sana za michezo na tetesi za sajili hizi hapa. Ili sasa uwe wa kwanza kupata taarifa hizi na usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hivi sasa, ambapo taarifa kemkem zinaendelea kutrend na zinaendelea kuhappen, na hapa ni moja kati ya taarifa ambazo tunakuletea kuhusiana na uwezo wa kocha Romain Folz ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans na tayari kashatambulishwa kuwa ni head coach wa klabu hiyo, na baadhi ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata na sisi tukasema tuweze kukuletea uchambuzi kuhusiana na kocha huyu. Kuhusu Romain Folz ni kocha mwenye umri wa miaka 35, taifa lake ni Ufaransa. Huyu ni Mfaransa. Kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro ambayo inamruhusu kuchezesha mechi yoyote akiwa katika technical bench, mechi yoyote kuanzia ligi kuu ama shirikisho ama kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika ama kombe la mabingwa la barani Afrika CAF, anaruhusiwa kukaa katika mechi yoyote kwa leseni yake alionayo huyu. Lakini katika mfumo ama staili yake ya uchezeshaji ambayo amekuwa akiitumia kocha huyu katika sehemu zote alizopita ni mfumo wa 433, ni mfumo ambao unatumiwa na makocha wengi sana ambao wanachezesha mpira wa kisasa. 433 defending ambao unawafanya makocha wengi kupata matokeo zaidi katika mfumo huu ambao wanachezesha. Lakini sasa hivi hapa ni vilabu ambavyo Romain Folz ameweza kupita na kuhudumu katika kalia yake ya ukocha. Ikumbuke kwamba Folz atakuja kuwa ni kocha mwenye umri mdogo kuliko kocha yoyote katika ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League kutokana na umri wake kuwa na miaka 35 tu ambayo imemtosha kuwa head coach wa klabu ya Young Africans. Lakini katika sehemu ambazo amepita ameshawahi kuwa mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Olympic Akbo, alishawahi kuwa mkurugenzi wa michezo, lakini Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha msaidizi, lakini Horoya akiwa kocha mkuu, Amazulu FC akiwa mkurugenzi wa michezo, Marumo Gallants akiwa kocha mkuu, lakini Township Lores akiwa kama kocha mkuu, lakini Mauritania akiwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Mauritania, Ashanti Gold akiwa kama kocha mkuu, lakini Chamas North akiwa kama kocha msaidizi, Benchem United akiwa kama kocha mkuu, Pyramid akiwa kama kocha msaidizi. Uganda, timu ya taifa ya Uganda akiwa kama kocha msaidizi, lakini pia alishawahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya West Virginia akiwa kama kocha mkuu, lakini alishawahi pia kuwa kocha msaidizi Golden Eagle. Alishawahi kuwa pia kocha msaidizi katika klabu hiyo ya Golden Eagle. Haya ni baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata katika vilabu vyote hivi ambavyo amepita. Ni kocha mwenye umri mdogo, lakini amepita sehemu nyingi, na hii inampa ujasiri wa kuweza kuihandle klabu ya Young Africans kutokana na kwamba sehemu alizopita ni nyingi ambazo zinamfanya again uzoefu wa kuweza kuihandle klabu ya Young Africans. Moja kati ya makocha ambao wanatumia mfumo mzuri kabisa, mfumo ambao unawapa matokeo makocha wengi, na ukija kuangalia katika makocha ambao wanachezesha mchezo mpira wa kisasa kabisa, utakuta wanatumia mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao umekuwa ukianzisha mashambulizi, na ukija kuangalia nature ya klabu ya Young Africans, basi huu hapo ndo mfumo wao na mpira wao ambao wamekuwa wakiutumia kila siku, mpira mfumo wa 4-3-3. Ikumbuke hata kocha Salamovic amekuja akitumia mfumo huo, pia Miloud Hamdi amekuwa akitumia mfumo huo, lakini Miguel Gamondi naye pia alikuwa akitumia mfumo huo. Uzoefu wa kocha huu Feruzi ambaye anamiliki leseni ya juu kabisa ya ukocha ya UEFA Pro, amewahi kufanya kazi katika nchi ya Afrika Kusini na katika nchi mbalimbali za Afrika ambako amepata uzoefu na uelewa wa kina kuhusu mwenendo na mazingira ya soka la Afrika, lakini pia kukutana na tamaduni mbalimbali za soka na kupata nafasi ya kuona ni jinsi gani mashirikiano tofauti na wanavyofanya kazi kumeupanua sana mtazamo wake. Pia kila eneo lina mitindo na falsafa yake na kiupekee, jambo ambalo limeongeza uelewa wa kocha huu wa kimichezo, lakini pia mtazamo huu wa kimataifa ambao utawezesha kuchanganya mbinu mbalimbali za kiufundi ama kikamati na kukuza wachezaji ambao amejifunza katika safari yake ya ukocha. Bwana Folz bwana amekuwa na mengi ya kuzungumza mara baada ya kutambulishwa na klabu hiyo ya Young Africans, klabu yake ambayo atakuwa anaitumikia, na hivyo kukawa na mahojiano ama kukawa na mitazamo tofauti tofauti na comment nyingi sana nimezipata mara baada ya kutangazwa kuwa head coach wa klabu ya Young Africans. Romain Folz amekuwa na mengi ya kuzungumza, lakini pia comment zimekuwa nyingi sana, na mimi nikasema hapa nikuletee taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachoendelea, lakini pia ujue ni sehemu gani ambazo amepita kocha huyu na amefanya nini na mafanikio yake ni yapi katika sehemu zote alizopita. Lakini pia ni moja kati ya kocha mwenye umri mdogo sana na anasifika kwa kuwa serious katika kazi yake bila kucheka na mtu yeyote, lakini pia ni kocha ambaye anazuia sana starehe kwa wachezaji. Ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye kwanza hatumii aina yoyote ya kilevi, lakini pia muda wote yupo serious na kazi yake anayoifanya. Lakini pia kuna watu wamenipenyezea taarifa hapa kwamba katika sehemu alizopita amekuwa hadumu kwa sababu ya misimamo yake. Bwana, unaambiwa kocha Romain Folz ni moja kati ya makocha ambao wana msimamo sana. Ukija kuangalia tabia za ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, tumeona vilabu vingi vimekuwa vikishindana na makocha wao kutokana na kutoelewana na misimamo ya makocha wao. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Romain Folz ni moja kati ya kocha ambaye ana misimamo mikubwa mno. Kwa hiyo Young Africans huenda wakafika mbali sana kutokana na uwezo wake ama na misimamo yake aliyonayo kocha huyu. Tunamzungumzia Romain Folz ambaye ametangazwa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bana, nikusihi endelea kubaki nasi ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo kila wakati, kila saa. Aendelea kuhappen pia katika update zingine ili uweze kuenjoy soka hapa Tanzania. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zingine. Bye bye.